Inawezekana migogoro isiepukike, lakini ni kwa nini kuna migogoro mingine sisi tunaiona na mingine hatuioni?
Ndio.
Yaani kuna watu ambao inawezekana ndani kuna migogoro lakini huku nje hatufahamu kabisa. Ila mpaka tukazungumza issue ya leo ni nani chanzo cha migogoro kwenye ndoa, maanake kuna migogoro ambayo tumeiona.
Ndio. Sawa.
Kama tukiiona migogoro moja kwa moja tuliona madhara ya ile migogoro.
Sawa.
Sasa ni kwa nini kunakuwa na hivi vitu?
Kwanza kuna migogoro ya aina mbalimbali. Unajua nilianza kusema tu kwa nini migogoro haipokeki.
Yes.
Kuna migogoro ya aina mbalimbali. Kuna migogoro hii tunayoongelea inaitwa natural conflicts.
Yes.
Hii ni migogoro ya asili. Hata mimi na wadogo zangu, of course sasa hivi tumekuwa kila mtu yuko kwake, ni ngumu sana kukorofishana. Lakini wakati tunakuwa nyumbani, kama wewe umekuwa na ndugu zako, nakumbuka kuna siku mpaka mnapigana kwa sababu ile kuishi pamoja watu, hata kama mmetoka damu moja, mgogoro huwa upo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo inaitwa ni migogoro ya asili ya kawaida.
Hiyo ni natural. Yes.